Mambo namna hii hayataki hasira, yanataka busara na siasa. Mwarabu alitutawala sisi na sisi tukafuata taratibu zake. Tazama mimi navaa kanzu, navaa kofia. Kwani utaratibu wangu mimi au wazee wangu kuvaa kanzu na kofia? Au ni utaratibu wa wenzako wewe Tanzania kuvaa kama kofia mitandio? Sisi hatukuwa kama wazee wetu. Sasa na hawa watoto ndio hivyo hivyo, wanakwenda shuleni kusoma Kizungu, tunawavisha Kizungu na wataiga uzungu huo huo katika kuongea, katika kufanya mambo yao. Sasa sisi tunaona kama wanakosea, wao wanaona wanafanya sahihi. Hakuna mtu anaweza kushindana na wakati. Wakati ni ukuta, ukipigana nao utaumia mwenyewe. Hivi tutapoteza watoto wetu bure. Tukae tujitahidi, tukaze kamba, lakini tukiona kamba inakaribia kukatika, tulegeze. Na uhakika ukimweleza Tatu mambo haya kwa utaratibu namna hii, haya yote yasingetokea.
Kwa hiyo mimi nimekosea, sio?
Hujakosea mke wangu, wala Tatu hajakosea.
Sasa
Tatizo ni wakati, mke wangu. Tatu amesoma kitabu cha Kizungu, amemwona mtoto wa kike na mtoto wa kiume wanatembea kwa pamoja, wanakwenda disco kucheza, wanapendana na mwisho wanaoana. Sasa anatamani haya, na sio Tatu tu, hata watoto wa makamo yake wote wote hao wanatamani hayo hayo. Sasa sisi tunaona anakosea, wao wanapatia. Sisi hatutaki wakati uje, wao wanatamani wakati uje. Na hapa mke wangu ndipo kuna tatizo, mke wangu. Wamesema kwenda Sinema.
Lusona atarudi mwenyewe kweli?
Sidhani. Sidhani karudi mwenyewe. Unavyomfahamu mwanangu Tatu na hamaki zake zile, hawezi kurudi mwenyewe.
Atakwenda wapi?
Sijui. Na kwenda kumtafuta mwanangu Tatu.
Sera dada ya kurudi nyumbani, sisi tunakutafuta, ipo hapa na mjomba yetu Nzera.
Sasa ni saa 2 kamili na hizi ni habari za leo mkisomewa na Seleman Hega. China. Bwana Chou En-lai, waziri mkuu wa China, amekilaani kitendo cha Amerika na siasa yake katika Vietnam ya Kusini. Rais wa Zambia Bwana Kaunda leo amesema ni lazima kumwagike damu ikiwa utawala wa Smith hautaangushwa. Amerika.
Bwana, chakula tayari. Je, tuandalie sasa hivi?
Sameane vitu vyenyewe. Vitu jina kipo mama eh? Eh? Eh.
Sina cha kusema. Hata sijui nianzie wapi. Maana
Anza tu. Anza tu, usijali. Anza.
mimi ni rafiki yake ya tatu.
Tatu. Kwa mama tatu, tatu. Tatu. Mama tatu. Tatu. Mama. Mwambie
Sijasema kama yuko nje.
yuko wapi? Tatu. Tafadhali mama, tuambie alipo. Laiti ungejua jinsi tulivyomtafuta. Usingizi umetupaa, vyakula vitushuki. Leo nimeshindwa hata kwenda kwenye kazi zangu sokoni, kwenye biashara zangu kwa sababu yake. Najua mama amekwambia usituambie alipo, lakini sharti sisi wazazi wake. Tuambie tukamchukue tumrudishe hapa nyumbani.
Sifikiri kama atarudi tena hapa.
Kwa nini?
Swai na Tatu wameona leo.
La haula. Matatu. Asha. Matatu. Asha. Afadhali tukapumzike ndani bwana. Eh? Tukapumzike ndani. Swali la tatu umeona leo. Ndivyo alivyosema.
Ndivyo alivyosema.
Sasa kuona huku mmepata wapi hiyo ruhusa?
Wameona kwa
La haula. Haya sasa imekuwa hatari. Mtu mtoto wako mwenyewe huna idhini naye.
Mzee, mtoto vile vile ni mtu. Sio kama anakupitia kesho. Ila watu wa humu pwani mnamfanya mtoto kama mzigo, hasa mtoto wa kike. Mnamfutika futika na kumficha. Akitaka kufanya hiki hapana, akitaka kwenda huku hana ruhusa, hata mume mnamchagulia nyie. Watoto wa sasa haya wanaona dhiki.
Mama, sisi ni wajinga, hatukusoma. Lakini sio wajinga kivyo. Ni kweli sisi tupo nyuma wakati, lakini sio nyuma kivyo. Haya mambo kweli yalikuwepo zamani na sasa hivi yanapotea. Lakini haya mambo hayapotei kwa siku moja. Yanachukua muda mrefu. Huyo Swai angekuja angemposa, sisi tungemuoza. Kuliko hivyo alivyofanya kututukanisha sisi huko barabarani. Vitu vidogo hivi nyinyi watu wa bara mnashindwa kuvijua.
Lakini Swai alisema kuwa msimkubali kwa kuwa hana kitu na mtu wa bara. Kwa hiyo kaona afadhali.
Akaona kitu gani bwana? Basi angekaa ampose tumkatalia ndo aseme.
Ala. Kwani mimi nilifikiri yeye aliniambia
Basi basi mama, basi. Maji yakishamwagika yazoleki. Lakini hivi alivyomfanya mamake hajamfanya vizuri. Mimi sawa, haidhuru, lakini hivyo alivyomfanya mamake amempaka matope kweli kweli. Atashindwa hata kunyanyua sura yake harusini. Hivi hawa watoto wanachokimbilia kuolewa ni kitu gani? Wanafikiri si kazi eh? Na huyo sana anafanya kazi gani?
yeye ni karani. Alifeli darasa la 12 mwaka juzi, akaanza kazi. Mzee, nasikitika sana. Tena kweli kabisa. Sikujua kama mambo yenyewe ndio hivi. Wao wameniambia vingine. Kwa kweli wao wakuniambia
Tatu yuko wapi? Tazama, kuna leo na kesho. Leo kuna kuolewa, kesho kuna kuachika. Je, likitokea la kutokea huko, Tatu atakuwa mgeni wa nani? Nenda kamwambie Tatu, hapa nyumbani kwako, sisi ni wazazi wake na hii ndio nyumba yake. Damu ni nzito kuliko maji. Akitaka kupata matatizo asite kurudi hapa nyumbani. Sawa mama? Nakutuma. Nenda kamwambie.
Nitamwambia.
Akipata matatizo asisite kuja. Sawa mama?
Nitamwambia mzee.
Mwisho wa mwezi leo. Mbona hivyo? Upendi dance?
Sio sipendi.
Sasa
Hatuwezi kwenda, tuna madeni chungu nzima.
tutalipa mwezi mwingine bwana.
Mwezi ule pia ulisema hivyo hivyo. Ona, mshirika anakuja hapa unajificha ndani. Unadaiwa kodi ya nyumba, maji, umeme. Haya, leo nimeenda kwa mshirika amesema bila pesa yake hakuli chakula. Haya sasa, chakula haya madeni.
Hii adhabu tena. Kula kulala, kula kulala. Yaani imekuwa sio maisha yangu kabisa. Zamani nilikuwa nakaa kwa raha, dance, sinema, lakini sasa nyumbani kazini, kazini nyumbani. Mtu ajifurahishi hata kidogo, najuta.
Unajuta? Unajuta nini? Sema hicho unachojuta. Na uliniolewa nini sasa kama unajuta?
Nilikuoa nilikuonea huruma tu. Wazee wako walikufukuza huko nyumbani. Tatu. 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 I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, nisamehe. Tatu, I'm sorry, nisamehe. Hayo niliyosema sio ya kweli. Basi shika hizi pesa za mshiriki ukamlipe. Kiasi gani?
40,000 nyumba, 10,000 maji, 10,000 umeme, na mimi nahitaji 10,000 ya matumizi hapa ndani.
Haya.
Mimi naenda, lakini nitachelewa.
Karibu. Karibu, ingia. Oh, bibi, karibu.
Asante.
Umepajuaje hapa?
Asante.
Karibu kae, mahali penyewe kama unavyopaona.
Oh, mazuri.
Mazuri? Hapana. Habari za siku nyingi.
Oh, nzuri.
Kuja kumtazama bwana harusi
Na bibi harusi. Je, bwana harusi mzima?
Acha kukutania.
Ah, nakutaniaje? Kwani umekuoa?
tena kibamba
Umeniudhikia?
Ah, nakuudhiaje? Kwa lipi?
Labda ulifikiri kwa wewe nilikudanganya.
Tena ulifanya nini? Huku mimi mjinga wako ukinidanganya, lakini kwa kweli nilikuwa mpenda sisi.
Bibi, ama kwa hakika mimi nilikupenda wewe.
Usinifurahishe bwana. Unanipenda mimi?
Yes, sweet, tatu.
Hebu tazama. Mimi sikatai kama nilikuoa Tatu, lakini fikiria.
Wewe uliapa kama hutarudi kwenu.
Nilikuwa